Wa Khadija Shaibu almaarufu kama Dida, mtangazaji kutokea Wasafi FM. Tuko naye hapa Mzee Yusuf. Mzee Yusuf, habari yako?
Na nashukuru.
Pole kwa msiba.
Asante sana.
Taarifa ulipokea vipi?
Na nilishtuka kwa kweli, nilishtuka kiasi kwamba hata ni mpaka sasa hivi, yani kama vile unasema usiseme huamini, lakini ndio jambo hili lipo, lakini linatia huzuni sana sana sana, kwa sababu hakuwa mzee labda wa kusema muda umefika tena akapumzike. Kwa hiyo imetukumbusha sana, inatukumbusha kwamba Allah mkali kidogo.
Kweli.
Kwa hiyo tujiandae na safari, haina muda, haina namna, haina kupewa taarifa.
Ni taarifa uliipata ukiwa wapi?
Mimi nilikuwa nyumbani, nilikuwa site pale, nasema najenga, kwa nipo ndani ya nyumba pale.
Okay.
Nafungua simu, yani bahati ile kufungua tu, kitu cha kwanza nilichokiona ni Dida Shaibu, Dida wa Wasafi amefariki.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Nikasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa wale walivyosema vile, walivyoona nasema vile, wakashtuka. Naambia angalieni, na hii si nini ya udaku hii. Akasema hapana. Nachukua simu nataka kuthibitisha, ngoja nimpigie mwenyewe. Aya, ananipigia wife. Maana wife yuko Mtwara. Ananiambia umesikia huko? Nimepigiwa simu hapa kama Dida amefariki. Na nani akanitajia? Inna lillahi, kweli kumbe. Ngoja lakini nithibitishe. Nikampigia Dula mdogo wake, akanambia ni kweli. Nikamwambia taarifa uko wapi? Akanambia mimi ndo natoa, niko Muhimbili hapa, nataka tufanye utaratibu wa kumpeleka mochwari.
Naam.
Pale nikaingia huzuni. Yaani pale ndo nilipoanza kusikia simanzi. Sema kumbe ni kweli. Maana kuna vifo siku hizi vinatengenezwa huko kwenye ma TikTok, manini mitandaoni.
Ni mitandao ni kweli.
Lakini hichi ni kifo cha kweli, kinahuzunisha kwa kweli.
Sawa.
Jembe limeondoka.
Kweli. Na pengine labda kwenye taarifa za ugonjwa wake ulipata nafasi ya kuzungumza naye?
Unajua mimi sikuwa najua kama anaumwa, kwa sababu tulikaa kama wiki mbili hivi tatu hatujazungumza. Sasa jana wakati naona kwenye kipindi hahudhurii, ndo nikampigia saa 7 na dakika 26. Nikampigia simu, bwana, nimwambie wewe vipi? Na wewe ushachukuliwa na radio nyingine nini? Mbona huku umetuacha? Sasa nataka kumpigia simu, ndio nakutana na ile simu kama iliblokiwa.
Okay.
Kwa sababu inakati inasema busy busy busy.
Muda wote.
Nikasema labda yuko nje ya nchi, nitampigia kwa WhatsApp usiku. Sasa hivi ninapirika. Usiku akutaka kumpigia sikuwahi, napata taarifa ya msiba.
Sawa sawa. Pengine labda ulipata nafasi kipindi kile cha uhai wake, maana kulikuwa kama kuna migongano baina yenu, huyu anataka kukuoa hivi hivi. Ulipata nafasi ya kuzungumza naye kutokana na hivyo vitu labda?
Dida tulikuwa tunakutana, mtaa picha ya mwisho tulipiga mimi, yeye na wife.
Nakumbuka.
Kwa hiyo tunaongea vizuri. Tunaongea vizuri sana. Maana mara ya mwisho tuliongea, anasema nataka birthday ya safari hii kuwepo bwana. Nikamwambia sawa, maana mwezi wa 10 yule amezaliwa mwezi huu yule.
Mwezi wa 10 ndio.
Yeah. Na mama yake pia alikufa mwezi huu wa 10. Kwa hiyo kitu kama hicho nadhani ilikuwa birthday yake shaitangaza na mama akafariki.
Okay.
Yeah, na hii hivyo hivyo
Tatangaza basi.
hajatangaza, yaani nikaeka mpango tu.
Okay.
Aliniambia tu mpango wake, nikamwambia vizuri, basi hamna shida. Lakini ndo jambo limekaa vizuri zaidi, Allah akampenda.
Sawa sawa. Pengine labda kwenye uhai wake, nini ambacho utakikumbuka kutoka kwa Dida?
Ule ucheshi wake, hana tabu na mimi. Licha kuwa namwambia nitamuoa, hakasiriki.
Kutokana na hatulii kwenye ndoa.
Ile si wife ndo alisema bora nimuongeze mke wa pili yeye. Akaambia unamchagua nani katika Dida, Wema, sijui na nani sijui.
Akamchagua Dida.
Akasema Dida. Akaambia kwa nini? Akasema kwa sababu Dida hatoka kwenye ndoa, kwa hiyo ataachwa haraka.
Lakini akasema safari hii nitakaa, hujui tu. Nikamwambia wewe ni mimi nitamtuliza, atatulia. Kwa hiyo ule ucheshi wetu ulikuwa hakuna shida.
Okay.
Na yani mimi tukipigiana simu, mimi hajai kuniita jina langu. Ni kipenzi, mpenzi wangu, ni hivyo. Hata mke wangu naweka loudspeaker, haya kipenzi changu uko wapi? Wewe mke mwenzangu hivyo.
Okay.
Ni watu tunaelewana.
Hakukuwa na shida.
Hakukuwa na shida nyumbani kabisa.
Okay. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanatengeneza sasa mama ugomvi kuwagombanisha wewe na yeye na kuwawekea hizo sintofahamu kutokana na hilo swala la kusema oh, anataka kuolewa ndio maana hawapatani na mzee Yusuf nini.
Kwa sababu watu ndo watu. Lakini mimi ningekuonyesha message tunazochati ni watu tunazungumza na tunaongea vizuri na hakujawahi kuwa na shida na yeye hata siku moja, hatujawahi.
Pengine tukisema Dida ndio mtu ambao alitangaza taarabu ikafika kwenye nafasi fulani na kuipa hadhi yake, tunaweza kumpa taji lake kwenye hilo?
Ni miongoni na yeye yumo ya miongoni mwao, na yeye kaibeba kwa ukubwa zaidi, kwa sababu ilipofika kwake, kwa sababu taarabu watu walianza kuanza kina marehemu Amina Chifupa kule kwenye maredio.
Kwa maana hiyo taji lake tu. Ndio.
Hey, ikasogea sasa yeye na yale maneno ya ability ya styles za kusema zile, kuchambua chambua vile, ilimfanya mpaka Maimasa akatangaza kipindi cha taarabu na yeye. Alianza dance lakini ilibidi atunge
Aingia kwenye taarabu.
alitangaza kipindi fulani cha taarabu kwa sababu ilibidi watu wote wanamtaka Dida, lakini ni miongoni mwa watu ambao walifanya taarabu ifanye vizuri na ndio maana haijawahi kufa.
Okay.
Licha kwa hivyo hivyo mwenyewe ana bakora zake, ana hivi, kuna wakati wa bakora anakupiga bakora na watu wananyoka.
Na pengine labda kwenye huu mtanange wa taarabu atakumbukwa kwenye engo gani Dida?
Zote. Dida kutaka kutoa nyimbo yako mpya ukimpa inaenda. Kama ni iwe sasa iwe watu wenyewe sasa washindwe kwa waikatae. Lakini akikupigia promo anakupigia kweli kweli. Yaani anakupigia kiroho safi. Hachagui msanii huyu mchanga, hachagui msanii huyu sijui mkubwa sana. Anakuambia kabisa, mzee, nina nyimbo ya mtu fulani. Kwa hiyo wiki hii tuna yeye. Kwa hiyo kwa wiki ijayo usinielewe vibaya. Naambia nimekuelewa. Yeah, alikuwa ni straight, yuko wazi kabisa.
Pengine labda neno la mwisho before hajaanza kuumwa na kupelekwa hospitali kulazwa vile, ulizungumza naye?
Tulizungumza.
Nini cha mwisho ambacho mlikizungumza?
Si bila tunazungumza vitu vingi vingi. Yeye mambo yake mengi anapenda awe na mambo yake mengi, mtoto wake asome. Maana mwenyewe anasema nikifa mimi sijui atasomeshwa na nani mwanangu. Unajua ni hivyo anavyosema. Mimi nataka mwanangu asome, nimalize, nimuozeshe afu ndo nife. Hii ndio alikuwa anapenda sana kuzungumza maneno yake haya.
Na ameenda mapema.
Lakini kawai. Sasa sisi tulobakia tunatakiwa tuyafuate maneno yake. Tuhakikishe mtoto wake anakwenda vizuri.
Sawa. Mimi niseme asante sana, pole kwa msiba.
Asante sana na nyie poleni pia.
Asante sana.
Asante.